By any chance Arsenal ifail kubeba the Premier League, ungetaka kuona change gani at Arsenal next season?
Hey, sasa hiyo sasa. Hey. Yeah. Hey. Juu sitaki kusema Arteta aende, mimi ni fan wa Arteta. Sasa chenye nataka tu ni waniletee watu wengine, walete pale kwa Martinelli, waniletee mtu kama si watu kuendea Lookman, tulikuwa na rada ya Lookman.
Ademola.
Ademola angekuja hizi. As in when endeni maplayer wanaweza funga bao hivyo tu, hey, next season.
Utamoja kwa Arsenal basi.
Kwa mfano Arsenal bwana, mrelax, najua inauma zaidi, mimi inaniuma zaidi. Lakini relax tu. Leo sio siku yetu but next time itakuwa siku yetu. Sina maneno mingi, mbaya.
Sasa sawa.
Halo, mtu hawezi maliza ligi number 1 na hawezi piga the worst team yenye kwa ligi. Team iko na point 9. Arsenal imeshindwa kuipiga. Lakini kusema tu kweli, Arsenal shida ya kwanga tu moja, wananga hiyo nguvu ya kumaliza ligi. Kama hizo season zote wao lead inafika hapo game kama month 4 ligi ishe, wanaanza ku lose points, wanaanza ku lose point. Hapo ndipo pale Pep anawezeanga wase. Pep game za mwisho za ligi yuko kisha anapiga mawin, anapiga mawin, ana recover hizo points. Arsenal ni kama mtabeba. Hii ni kama Pep atabeba. Lakini mtaka jezi Zele Sport Hub, sawa? Unaingia hapo kwa link kwa bio, unachukua namba, unapiga ama una call, una WhatsApp, una text. Jezi na kama free delivery, sawa? Jezi safi, original, sawa? Zele Sport Style Hub.
Sasa furaha tuko nayo sasa hii, hata hatuwezi ambia tu furaha imefika wapi sasa hii. Tuko na furaha. Yaani Arsenal wakiteseka, dunia mzima iko na furaha. Lakini nataka kuambia hivi na niulize hivi. This season ni timu gani unaona hakuna EPL anabeba? This season nataka hapo comment section uniambie ni timu gani unaona this season abebi EPL. Tuko na Arsenal ni namba 1 hapo juu. Tuko namba 2, timu kubwa pekee yake duniani, Manchester City. Tuko namba 3 pale Aston Villa. Namba 4 ndugu yangu Manchester United, namba 5 Chelsea na namba 6 Liverpool. Ni timu gani hapo hizo zote sita unaona this season abebi kikombe? Abebi Premier League? Alafu niambie ni nani unakaa anakaa kubeba kikombe? Nani anakaa kubeba hiki kikombe bana? Comment section mujae mniambie nani abebi hiki kikombe. Juu mimi najua nani atabeba hiki kikombe na nani anabeba hiki kikombe bana.
Halo, up and grateful. Nimeamka nikisikia fiti, nilala nikisikia fiti. Asante sana Wolves. Kama si nyinyi hatungelala na hii furaha. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Tottenham, Chelsea. Hivyo hivyo. Man City kila siku. Na usahau kuregister hela.
Masikuambia. Niliwaambia masikuambia. Niliwaambia siku hizi tukituma mercenary, yeye na mission accomplished. Mission accomplished. Pale Wolves wamefanya ile mambo yao. Wolves wamefanya ile mambo yao. Nimewambia ni draw. Hii kikombe sasa tupewe. Kiateka ashaanza kufambo na mapema. Ndovu ashaanza kuanguka. Ndovu ashaanza kuanguka. Niliwaambia hivi, aliye juu mngoje chini bila haraka, ni pole pole tu. Mlikuwa mnacheza ndugu yangu ati oh, mnacheka ndugu yangu mnasema ati oh, alidraw na Wolves. Oh, haya pia umefanya nini? Wewe umefanya nini? Calafiori ameona game ni tamu tena sana, lakini akaamua kuipia utamu zaidi akajifunga on goal. Ni tamu. Manzana leo nalala miguu ikiwa juu. Leo nalala miguu ikiwa juu. Wolves. Hii furaha niliwaambia mtupee. Hii furaha mtupee. Hapo next niachieni tu. Hapo next niachieni saa. Hii no difference ya between Arteta and Pep Guardiola. Arteta shaanza kufumble, lakini Pep sasa ni win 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 mpaka ligi ishe bana. Nataka mniambie kweli huyu jamaa kwa namba 1 ako serious? Huyu jamaa kwa namba 1 kweli ako serious, anataka kikombe? Yaani mwenyewe leo walikuwa wanatuambia leo. Walikuwa wanatuambia oh, tutapiga Wolves, eh? Twende 7 points. Lakini Mungu naye ni nani? Akamwambia nyi pangeni, lakini mimi nina mipango yangu. Nina mipango yangu. Dua ni mingi. Yezi kuwa Ash Wednesday, ikuwe Ramadhani pia imeanza, no expect pia sisi tuombe Mungu akatae maombi yetu. Ah, oh, ni jokes. Haiwezi. Hizo huwezi vuka hiyo maombi yote. Che tunajua ni kitu moja. Mwenye abebi league tunajua ni nani. Mwenye anabeba, tuko na tashwishi hapo tunajipanga panga. Maybe mimi ningoke nayo. Mimi ningoke nayo, lakini mwenye abebi Tunajua nani habebi. Nataka mniambie kwa comment section, nani habebi league this season? Nani unajua ako sure 100% habebi league this season bana?
Bana, hiyo ni first half. Yaani tulikuwa tumekuja kukaza hii game ya Arsenal. Lakini Arsenal ni nani? Yaani Arsenal wameamua wataweka bao in less than 4 minutes. Yaani kitu gani Arsenal mnatuonyesha? Yaani hata sisi hatuwezi kaza na amani. Mnahakikisha mnaweka bao in less than hata dakika 5 hazijafika. Hiyo ni mambo gani hiyo? Bwana, sisi tumejam. Tumejam sasa hata kama hata sisi. Hii sasa hiyo ni timu gani tulikuwa tumetuma ati aende itushikie Arsenal? Hata tuko na kichwa mzuri hata sisi kweli. Wolves inaweza pigwa na inaweza piga Arsenal. Bana, hata sisi ni mafala. Hata sisi ni mafala. Yaani hata surely tunaenda tu ati Wolves piga Arsenal surely. Sasa Wolves ni timu ya kupiga Arsenal. Ah, inaweza kila kitu bana, hii ni mambo gani? Yaani mimi nimekuja kukaza, yaani mtu anafunga in less than 4 minutes. Bana, tumejam. Lakini kunaweza kuwa na matumaini. Bao ni moja tu, kunaweza tokea hivi usikie draw. Ai.
Riccardo Calafiori umewaste Arsenal. Riccardo Calafiori bwana, rudi saloon bwana. Bwana umetuboa kama mashabiki wa Arsenal. Yaani Riccardo Calafiori unajipiga own goal aje? Piero Hincapié alikuwa pale kama left back. Ame make sure amefunga bao, Arsenal imechukua points 3. Wewe Calafiori umeingia game dakika 5 peke yake. Only 5 minutes bala udefend tushinde 2-1. Unajipiga own goal Calafiori bwana, hapana bwana. Calafiori bwana, hii masasi ya kujipiga own goal bwana. Jipige own goal kwa game week 1, game week 2, game week 4 mpaka game week 5. Sasa ni kubeba points 3 jamani Calafiori. Bwana Piero Hincapié ako on loan, lakini anajua utamu wa kubeba kikombe. Jamaa beba pale Leverkusen unbeaten. Bana hapana bwana Calafiori bwana. Calafiori umetukosea kama mashabiki wa Arsenal bana. We are so much upset. Yaani mpaka Bukayo Saka anafunga bao yake ya kwanza tangu sijui game ngapi, 15 games. Lakini bado Calafiori unataka ba Bukayo Saka iko worth. Unataka iko worthless jamani. Nimekasirika na Calafiori bwana. Mambo gani sasa?
Nataka nikisema ligi, mnasema ni ya Man City. Ligi! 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 Ah, achaneni na hiyo. Kwa majina naitwa MC Wangwena. Oh. Kwa majina naitwa Robert Kochir na niko na shairi entitled Arsenal hawezi beba ligi. Namba 2 ni yao. Asanteni. Tulianza ligi mwaka jana, Arsenal wakaongoza mwaka mzima. Wakasema Arsenal ni timu kubwa na hii ligi ni yao. Ligi inakuja Emirates, sijui ndovu ni kuu, kushuka pengine tushuke stairs. Tukakuja Januari, tukaambia Arsenal, huu ni mwaka mpya, tulieni. Tulieni, timu kubwa Man City ianze kufanya mambo yake. Tuzaini kuwin win win. Arsenal sasa najua sasa wanaona ni kama AI. Sasa wameanza kudraw, wameanza kupoteza time. Hawaamini. Lakini mbona mimi sijuagi? Mbona watu tunasumbuana watu wa Arsenal? Hawajui namba yao ni namba 2. Ni nini hiyo tuna shida tukiwasumbuana? Namba 1 iko na mwenyewe. Na sisi kama Pep Guardiola, hii ligi tunakujia. Achani muone venye tunapiga hii Newcastle. Tunaipiga ni kama tunakuwa na beef na Newcastle. Timu kubwa inataka kikombe. Hii timu kubwa inataka kikombe. Bana Arsenal, itabidi mmetusamea hii. Tulisema next season ndo yenu. Hiyo nayo hatutawanyang'anya. Lakini hii itabidi mmetusamea.
Vikombe ni zetu, amen. Vikombe ni zetu, amen. Vikombe ni zetu, amen.
Wagwena, safari ni ya wapi?
Hallelujah, amen. Mbona safari ni kupeleka vikombe Emirates Stadium. Vikombe zinapelekwa raundi pale Emirates Stadium. Si tuko na Bwana UEFA. Si tuko na Bwana EPL.
Ah, ndio mkuu.
Si bwana Carabao Cup tuko ndani ya finali. Tuko Wembley, si ndio?
Mko Wembley.
Bwana, alafu pale unasikia TV FA tumepatiwa Women's Field.
Ni Mansfield Wagwena, ni Mansfield.
Si Women's Field, ni Mansfield. Anyway, Mansfield tuambie kama unataka tuende ama wakuje. Mimi naona bwana wakuje bwana. Emirates Stadium ni kubaya raundi.
Weka mawe. Weka mawe tena. Eh? Ati oh, Arsenal, Arsenal kitu gani? Wolves job done. Wolves well done. Kidole. Niliwaambia. Ati oh, Wolves, Wolves. Ati oh, 7 points clear nani? 7 points clear nani? Eh? Sasa tupo sawa. 1 point we take it gladly. 1 point tunachukua vizuri. Ati Arsenal. Eh? Hii Wolves upige Wolves. Wolves haipigwangi kwao. Hii Wolves imewaka hivi. Nataka kuambia mrelax. Mrelax ndio hii sasa mambo imeanza. Mambo imeanza. Hate watch successful. Hate watch successful. Ati oh, wapige Wolves. Wapige Wolves gani? Hii ndio Arsenal mnasema itabeba ligi. Hii ndio Arsenal itabeba ligi, ibebe ligi ya nani? Ibebe ligi ya nani? Hao hawezi beba ligi. Kitu anabeba isi wainue mikono juu. Tuwapige Wolves.
Wapige Wolves gani?
So, you want to tell me that Arsenal has gotten a draw with freaking Wolverhampton? Wolverhampton that is struggling. Wolf freaking Hampton. That is so embarrassing. That is so annoying. That is so disgusting. That is so poor. That is a very bad behavior. I'm not happy. This is my Arsenal. You have scored 2 goals. Defend. Collect your balls. Be in charge. Control. We cannot do that. We are allowing to get another freaking draw. Brentford, draw. Wolverhampton, draw. Do you know where we are playing next? We are playing against Tottenham Hotspur. We are playing against Chelsea. We are playing against Brighton. I'm sick and tired of these unnecessary poor behaviors. I'm sick and tired of our players not concentrating. I looked at that game. We are not good enough. We were bad. Hey! Hey!
Anyway, ni sawa, wameshinda. Bado niko juu ya meza. Nani anatambua? Bado niko juu ya meza. Hata kama wamedraw, hata kama tumenyang'anywa point 2. Mimi sina, bado niko juu ya meza. Lakini yenyewe Arteta. Ai, Arteta. Kwani leo game play yako ilikuwa gani? Unaingisha tu nani hata hizi defense dakika 2 bao tushafungwa. Unaachilia dakika ya mwisho. Hata mimi nishaanza kuamini. Walisema kweli Arsenal haipendi vikombe. Kwani shida iko wapi watu? What's the problem bwana? What's the problem? Hey, hata Wolf. Enyewe hata hii game tumeponea. Mimi wacha tu niseme huku tumeponea juu hii game hata hiyo draw tu ni ya bahati. Hiyo draw ni ya bahati tuseme tu kweli. Hey. Sijaiumia hivi. Yaani Raya na Gabriel, hiyo ni makosa gani mnafanya man? Hiyo ni makosa gani? Mnataka kuchukua kikombe kweli? Mnataka kikombe kweli? Ai.
Naitwa Arteta, natoka Arsenali, sipendi vikombe. Naitwa Arteta, natoka Arsenali, sipendi vikombe. Ya kwanza EPL. Wanangu mshaona pale EPL pale anabwaga. Tuliwaambia Arsenali hatuwezi hate. Pale tunawaacha tu wanashuka mdogo mdogo. Sisi hatuweta Arsenali. Sisi tunajua hii kitu wanabwaga. Na sasa acha niwaambie Chelsea na Man U ziko kwa title race. Sasa tuko kwa title race. Sasa hatutaki kujua. Juu tunajua Arsenali anaibwaga bwana. Ati Arsenali ashinde ligi. Unataka kushinda ligi na Madueke. Unataka kushinda ligi na Madueke. Tuliwaambia Arsenali hata hii ligi aache peke yake. Haezi beba hii ligi. Hata Arsenali timu zote 19 zitolewe aunganishwe, abaki yeye peke yake kwa hii ligi. Haezi shinda hii ligi bwana. Arsenali ni ile ile. Na sasa ni kama wanaibottle in a good way. Ni mbaya watu wangu, ni mbaya.
Arsenal 1 Wolves 0. Saka shaka bao yake mapema mapema. Tukirudi second half, hata tukunywe maji turudi. Hii tunafaa tupige bao kama 5 hivyo ndio tusikie vizuri. Bao moja si sawa, lakini tukikunywa maji tukirudi itakaa mbaya. Mtu asirudi, waende wakiendanga. Basi second half itakaa mbaya. Akina Jesus wakiingia huko itakaa mbaya. Hey.
Nimeona juzi Ruto amepelekwa jezi ya Arsenal. Mambo ahame Arsenal ama mimi ni hame. Hatuwezi support timu moja na Ruto. Hiyo ni ukweli. Ahame.
Wolverhampton! Wolverhampton! Be warned! Be freaking warned! As we are going to play with you, our mission is very simple. Very simple. 1, 2, 3. 3 points into the bag of goals. Kappa. Mission number 2. Score as many goals as we want. As many. It is up to you, Wolverhampton, to decide. Do you want us to score 3? Do you want us to score 4? Because the bag of goals is in need of goals. And we know very well as Arsenal what our mission is. Our mission is very simple. Win the Premier League, and we must beat you, Wolverhampton. It is up to you to decide whether you want to show up or don't show up. Because should you show up, it is going to be fire. It is going to be crazy. It is going to be more than what you're going to expect. Anyway, Arsenal the best, far above the rest. Simple. Tukutane Al Fakir Lounge, tuone hii game hapo, tuone venye mambo itakuwa. Let's go.
Nakuambia ni testing tu, ni testing.
Si utajikuna hata. Utajikuna. We relax.
Na watu shida yenu ni nini? Na penye hii season tumekuwa kama Mrasia.
Ah, relax. Relax.
Hii season tumekuwa kama Mrasia. EPL tumelose tu game ngapi? Games tatu peke yake.
Enda unawe
Hata mtu nyang'anye, sawa.
Utahara.
Ah, ni sawa. Unasikia venye wanaongea? Na Wolves tushawavalia meta glasses. Tushawamark. Wolves leo saa 5 usiku tushawamark. Hata wewe unajua. Kitu inakutenganisha wewe Wolves na kichapo. Masaa. Time. Hii lazima tubebe. Kaa nao lakini lazima tubebe.
Kwani jaba inauzwa London?
Wolves, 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 barikiweni. Asanteni. Nyinyi watu wa nguvu, nyinyi Wolves. Tulisema ligi haibebangwi Februari, haiwezi bebwa Februari. Nyinyi Arsenali, nyinyi hata mmepata bahati. Tulikuwa tuwapige hapa sisi kama Wolves, tulikuwa tuwapige. Tuliwaambia hivi, tuko na nyinyi hadi tuhakikishe vikombe zote zimewatoka. Hii timu haiwezi beba kikombe, haiwezi. Hii hata imelaaniwa. Wolves, timu nilipiga 4 hapo kwao, 4 goals, mnalemewa nyinyi wanyonge.
Ni aje watu wangu wa Arsenali? Si hii season yetu. Eh? Yes bana. Hii season yetu. Anyway guys, nimefurahi sana, siwezi kuexplain. Thank you very important. Shughuli tumemaliza. Sisi kama hii club tumemaliza hii shughuli. Hii jezi nimemaliza kazi, lakini sasa nitaitumia hii jezi wapi tena? Ilinisaidia ikashika Man U draw ile siku. Imenisaidia imepiga Arsenali. Sasa nimemalizana na hii jezi na hii team inaenda relegation. Wanataka niwahi tumia hii jezi wapi? Hii timu inataka niwahi tumia wapi? Lakini ninafurahi imeniachia draw. Nitaishi kukumbuka kwa maisha yangu. Juu hii ligi nitakuwa nikisema wangeshinda timu kama Wolves, wangeshinda Wolverhampton, tungekuwa mbali saizi, wangebeba ligi. Anyway, thank you so much. I love you so much. Mwah. Bye bye. Ukienda huko salimiana.
Tulisema heri kikombe ya Premier League ibiwe kuliko Arsenal ichukue. Na sasa pia nyinyi mmeona kumbe hawataki pia hawa. Unatokaje draw na Wolves? Next nasikia wako na Tottenham Hotspur. Next wako na huyu ndugu yangu mpya anaitwa Chelsea. Na Chelsea najua amekasirika juu ulimtoa kwa kikombe ukampiga home and away. Ai, Arsenal haiwezi beba kikombe yoyote. Kwanza hii season unamaliza namba 4, mimi namba 2, Chelsea namba 3. Ai, itakaa mbaya Arsenal.
Dokta, kwani nimeua?
Kijana wangu ni umeua hii Arsenal kabisa. Yaani hapa kilichobaki ni yeye kuiba kikombe cha EPL tu.
And we know very well as Arsenal what our mission is. Our mission is very simple.
To finish number 2. Arsenal title pretenders.
Wadau ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Aki, sijui kama timu ni moja, sijui bado timu ni kubwa, na sijui kama ni Arsenali. Wadau ni mbaya.
Arsenal imedraw. Hebu tuambie. Niaje? Arsenal imedraw. Obuda amefurahi.
Watu wangu wa Arsenal, timtulie. Ati yo tunabeba ligi. Sisi kama Manchester United tukawaambiaje?
Mimi Chelsea inanishtuanga sana. Hakuna venye Chelsea inaweza piga Wolves home and away halafu inashindwa kupiga Arsenal. Inapiganga Wolves home and away, inashindwa kupiga Arsenal, na Arsenal inashindwa kupiga Wolves home and away. Hiyo kitu inanishtua sana. Arsenal ikinipiga tena mniite mbwa. Niliwaambia adui ni mmoja. Ikipiga Chelsea tena mniite mbwa. Tutakuwa hiyo Emirates. Na wanasemanga hatushindangi tukiwa hiyo Emirates. Tutapatana huko. Mimi nashangaa sana. Timu iko namba 20 kwa timu zote. Arsenal nyinyi ni wanyonge na mtaishi kuwa wanyonge. Hii timu ni ya watu wanyonge na ni hamtawahi beba vikombe. Kama hizi dakika za mwisho mwisho ndo mnaanza kuachilia vikombe. Mmeshinda kwa ligi, mmeongoza, alafu saizi sasa ona Man City ndo sisi hao tunakuja. Sisi kama Man City, team Manchester City.
Tunakuja hivi. Hii timu ni ya wanyonge hii na ni nyonge pia. Pia kocha wao na maplayer wao ni wanyonge.
Samira nini?
Natafutia Arsenal kona. Kiwanja nikeme kwa round. Ama
hey, ligi gani? Ligi gani?
Risasi imebaki ngapi? Ligi yetu.
Hey, timu. Hey, timu hapana.
Why worry about Arsenal when you can wait?
Si wiki imekuwa tu sambamba.
Hata tungeombea adui njaa, kumbe kalikuwa kakufe bado.
Tuseme mko na akili. Si mtuonyeshe basi. Hii akili mko naye, mtuambie.
God have mercy upon us.
Alafu mnatuambia ati mko na akili. Akili yenu ni ya kufanya nini?
Hatuwezi kuwa bila power. Ni lazima tupate power. Na hiyo kupata power mpaka wakosi watakuwako.
Good morning from the most intelligent man in the whole world. The most important player in the world right now, Riccardo Calafiori. We love you. You saved the whole world. We love you. What a goal. What a own goal of the season. What a goal. The goal of the season, the goal of the week, the goal of the month. Man, you're winning Puskas Award. I love you so much. Who is next? Tottenham, you can do this. We trust you. You can do this. Tottenham Hotspur, you can do this. At Tottenham Hotspur Stadium, you can do this. Please, we trust you. Chelsea, you're next. Manchester City, you're next. Abebe kikombe wakienda wapi? Waende wapi? Ai.
Arsenal tumewin, but kuna katimu kadogo sana kamedraw na Wolves. Wolves ni timu ya kudraw nayo. Timu iko mwisho wa table. Timu haija win game this season. Timu iko na point Man U ni timu ndogo sana. Hamwezi niambia kitu. Man U ni timu ndogo sana. Inapata ile relegation. Timu ndogo sana. Anyway, cha mimi ni mind my business. Sisi tuko hapo juu, tushachukua point zetu tatu, tushafanya revenge yetu, tuko on top of the table. Stress itoke wapi? Man U ni timu ndogo bana.